Sasa usikii jana kwa mazishi ya Chebukati kumekuwa na stori za IEBC, lakini vile Amri Jeshi alikam kubonga hakujibu Natembeya, now that Natembeya ndio mwenye alianza ku raise issues wa kwanza. Na usikii saa issue ya Natembeya alikuwa anasema aje that hii IEBC ni kitu yenye president anafaa kae chini afikirie vizuri vile ata reconstitute ile IEBC, or rather vile ataguide ile IEBC mzuri kutengenezwa design yenyewe haileti machuki after kwa ule mwenye amekuwa hiyo chairperson wa IEBC. Juu for example alikuwa anasema aje that ebu angalia mtu kama kwa mazishi ya Chebukati watu wa Azimio hawakutokelezea, not even a single person. Na hiyo ni mazishi yenye iko pande ya Western. Unajua ingekuwa huko kwa mlima ama ikiwa huko Northeastern ungeelewa. Yaani hebu imagine mahali penye Azimio uanga inazoza huko hivyo Western, kwa mazishi ya Chebukati au mabazenga hawakukuja. Na kitu yenye sasa Natembeya alikuwa anasema ni ati kitu yenye most likely imefanya watu wa Azimio wakose kuja ni chuki. Ile chuki tu ile legit yenye wanachukia huyu mwenye alikuwa anatangaza mambo ya IEBC, na ni because yenye most likely yeye hakuwa favor na Chebukati. Unajua alienda Sayuni bila kupatia ama mabazenga mambo ya server. So inaweza kuwa hiyo ndio reason yenye ilikuwa inafanya ase wako bitter, ase wako na bad blood maziki kama ni kwa story ya Azimio. Juu how comes hawa wasee hawaingii? Usikii saa Chebukati alikuwa anasema aje that hebu angalia time yenye msee kama Kivuitu, time yenye alidedi, Ubazenga alipigwa criticism, ile criticism same yenye Chebukati naye pia amekuwa anapigwa saa hizi. So sasa ndio sasa Natembeya alikuwa anaambia Amri Jeshi that mazee ikikam kwa kureconstitute ile IEBC yenye inakuja, Amri Jeshi ajue atakacheza aje, ule mwenye ataingia hapo asichukiwe na wasee, like aangalie hizi vitu vizuri, because hakuna vile ati IEBC once umeingia hapo ati sasa hiyo ni place ya kufuel hatred. Yani ukishaingia hapo ati kuna watu wakupendi, wengine wanakupenda sana. Natembeya anauliza hii kiti ni independent, unaget, si ati ni kiti ya president ama kiti ya opposition. Mbona watu wanachukia IEBC chairman wakati yenye yeye anafanya ile kazi yake vizuri ya kutangaza? Na hebu nikuulize wewe mzee, wewe ukiangalia vizuri inaweza fika mahali tupate IEBC chairman mwenye haiko controversial? Sidhani kama tunaweza pata, because elections zetu zenyewe zinakuanga very very controversial, very very controversial. Sasa sidhani kama mwenye atakuja hapo hata akuwe anakaa Yesu, lazima kutakuwa na hiyo mambo ya wengine wanampenda, wengine wanamchukia, because hakuna siku yenye tunaweza win kila mtu. Wanga very bad. Sasa usikii jana kwa mazishi ya Chebukati kumekuwa na stori za IEBC, lakini vile Amri Jeshi alikam kubonga hakujibu Natembeya, now that Natembeya ndio mwenye alianza ku raise issues wa kwanza. Na usikii saa issue ya Natembeya alikuwa anasema aje that hii IEBC ni kitu yenye president anafaa kae chini afikirie vizuri vile ata reconstitute ile IEBC, or rather vile ataguide ile IEBC mzuri kutengenezwa design yenyewe haileti machuki after kwa ule mwenye amekuwa hiyo chairperson wa IEBC. Juu for example alikuwa anasema aje that ebu angalia mtu kama kwa mazishi ya Chebukati watu wa Azimio hawakutokelezea, not even a single person. Na hiyo ni mazishi yenye iko